Na chungu agizo la shule kutoa chakula kwa wanafunzi wa kutwa.
Ndio.
Sasa ndugu zanguni, sijui kwa nini mimi nikizungumza hili huwa mnaniona kama mimi ni mvuruga amani hivi.
Kweli.
Yaani mimi ni moja kati ya wale Watanzania ambao inawezekana labda nahitaji kutulizwa na nahitaji pia kupewa muda zaidi na kueleweshwa kwa utulivu sana. Hivi tuna uhakika kabisa kabisa lile swala la kula shuleni limetusaidia?
Ah, limesaidia bwana. Ingawa sina takwimu moja kwa moja kwamba ni kwa kiasi gani limesaidia, lakini swala limesaidia.
Jongo, kweli? Mm-hmm.
Tena hususan kwa wale watoto ambao wanasoma kutoka yani kilomita nyingi kutoka sehemu ambazo wanaishi. Lakini vile vile hili swala ni pana sana unajua, na limezungumzwa sana kuhusiana na ni kwa nini hili swala limekuwa msaada.
Sana.
Yes.
Wajua limesaidia, eh?
Linasaidia. Linasaidia sana watu wakipata chakula cha mchana pale pale shuleni.
Ndio.
Kuiboresha ile menyu ya chakula ambacho watoto wanakipata.
Na ndio lilikuwa jambo langu la pili, kwamba kama tunapigia chapuo watoto wale shuleni,
Okay.
Ndio.
chakula chenyewe wanachokula shuleni ndo kile. Hata kama wazazi tunachangia, ila ndo kile tumekubaliana watoto wetu waache kula waliokuwa wanakula yale nyumbani, waende wakale yale wanaokula shuleni sasa hivi.
Ndio.
Kila siku ugali na maharage, kila siku kande kande kande, tena kande, mahindi yamejaa kuliko maharage, kande mchuzi mwingi kuliko.
Maharage ya kuhesabia kwenye mahindi.
Kweli jamani, kweli kweli, tutakwepa vipi udumavu?
Sasa pale ni shuleni, sio nyumbani. Kile ni chakula cha shule, sio cha nyumbani.
Alafu ni mlo mmoja tu.
Yes.
Kinachoshindikana kile ni chakula cha shule. Kinachoshindikana pale shuleni siku moja kati ya siku labda 30 za mwezi, au sio?
Ndio.
Ehe. Hakuna hata siku moja tunaweza tukafanya la kufanya watoto wakala chips mayai. Ni mwananchi Tanzania.
Yaani hizo chips mayai zitapikwa kwa kiasi gani bro? Lakini vile vile unaangalia pia bwana kwenye hiyo hapana, labda angalia chakula kingine. Kwani hicho chakula pia ni healthy? Sio healthy hicho chakula.
Sahihi.
Mtoto atakula Sikiliza, sio chakula ambacho ni cha afya.
Hizo kande kande hizo.
Wewe umependekeza chips mayai, sasa kwani
Kwa nini?
Kwa siku hata miezi 6 watoto hawabadilishiwi chakula.
Hapana.
Mimi ndicho nachokasirika.
Tufanye no, tufanye lile ambalo linawezekana. Mfano tu huko shuleni huko zilimwe bustani, si ndio? Mboga mboga watoto wapate angalau na hizo mboga mboga, matunda.
Mboga mboga.
Kama sasa hivi hivi kuna baadhi ya shule ambazo wanalima parachichi pia, si ndio?
Parachichi. Na watoto hawapewi parachichi.
Oh. Sasa hiyo ni kesi nyingine.
Mimi nadhani Mheshimiwa Waziri tumuunge mkono kwa kauli yake, wale shuleni ili kusudi kuleta ule umoja, lakini pia kupunguza utoro, watoto wawe wasikivu darasani, watoto wale chakula cha mchana shuleni.
Watoto wale shuleni ndio. Ndio.
Kupunguza pia hatari ambazo watoto wanaweza kukutana nazo njiani wakati wa kurudi kula.